يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم والذين يظاهرون منكم من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antal alimul hakim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Tunamwomba Allah kupitia dhikri yake Allah nyoyo zetu zipate kutulizana. Semeni amin. Ad-dunya fatara basita, maisha ya dunia ni mafupi. Wa alaikum salam. Miaka 100 iliyopita hatukuwepo maisha haya, na miaka 100 ijayo hatutokuwepo. Tunacheza ndani ya miaka 60, 70, 90. Maisha haya alopata hajapata, na alokosa hajakosa, ila alopata baada ya kufa huyu ndo amepata hakika, na alokosa baada ya kufa huyu ana hasara ya milele. Hivyo harakati inahitajika, na harakati na juhudi ni hapa hapa katika mgongo wa ardhi. Hii miaka uliopewa waweza ukatengeneza faida ya milele au ukatengeneza hasara ya milele kabisa. Dunia ina mazonge mengi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mzee Adam kwa niaba ya sisi wote alayhi salam, qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ihbitu minha jamia, tokeni peponi nyote, akiwemo Iblis, akiwemo nyoka, akiwemo Adam na mkewe, nendeni duniani. Alipotoka pale akashushwa India, na kipando alichokitumia ilikuwa rih, alishushwa na upepo. Upepo kama ule ukamteremsha kwenye mti, kisha akashuka pole pole. Mke wake upepo ule ulimshusha Maka, Jidda. Na vitu alivyoshuka navyo, kwa sababu ametoka sehemu tukufu, alishuka na hajarul abyad min thalj, alishuka na jiwe jeupe kuliko barafu. Jiwe ile ukubwa wake kama hivi, sawa? Na jiwe lile tokamana na maasi ya watu limebadilika sasa, limekuwa hajarul aswad, na jiwe lile liko Maka, na jiwe lile liko Maka. Ni jiwe tukufu. Na kumbukumbu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alilibusu katika Bulughul Marami, kama niko sawa, kama nimesahau sawa. Na Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuja libusu lile akasema, wewe jiwe huna madhara wala manufaa, nisingefanya hivi kama hakufanya Mtume Muhammad. Na halisujudiwi, ila Mtume aliswali karibu na lile jiwe akasujudu, sio kulisujudia. Ni katika ishara za Allah. Lakini wakati huo alishuka na asa Musa, alishuka na bakora ya Nabii Allahi Musa.
Ile bakora ya Nabii Musa siku hizo alikuwa usiku wa manane, akamwambia mke wake, waqala li ahlihim kuthu inni anastu nara, kaeni hapa, mmeona moto, la'alli atikum biqabasin au ajidu ala nari huda, naweza nkaja na kizinga tuone njia au nkapata uongofu. Falamma ataha nudiya ya Musa fakhlana alayk innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Alipofika pale akanadiwa, ewe Nabii Musa, vua viatu vyako, upo sehemu tukufu, Masjidi Tuwa hiyo. Akavua viatu akaingia. Rabbul Izza cha mwanzo akamuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, umeshika nini Musa? Qala hiya asai, akasema hii bakora, atawakkau alaiha wa hushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Hii inatembelea saa nyingine bakora natembelea naigamia, nachungia wanyama, ndo kazi zake. Alafu anamwambia Allah, waliya fiha maaribu ukhra, ina faida nyingi tu. Unajua mambo ya fimbo, kwani Mungu hajajua? Ndo mmoja anamtania Nabii Musa, Mungu kakuuliza umeshika nini, si ungesema fimbo tu? Lakini mambo kibao, hii ni fimbo, kazi zake hivi. Huyo anayekuuliza anajua kuliko wewe. Na Mungu akasema, aha, wewe unaita fimbo, saufa yakunu tarikh. Sasa hiyo itakuja kuwa kalenda, itakuja kuwa historia. Imekuwa historia, sio historia, si ndio tunaisoma? Qala alqiha ya Musa, akaambia si fimbo, idondoshe Musa. Kadondosha fimbo. He, faidha hiya hayatun tasaa, alivyoidondosha fatahawalat min asa ila hayya. Muujiza mkubwa. Alivyoidondosha ha, likawa bonge la joka, ule mdomo wake lina meza double costa. Alafu ni hayatun tasaa, ni lile joka linaenda mbio kama anakonda. Unamjua anakonda? Fyu, fyu. Joka linatisha, Mungu kalitia utamu, lina vinywele nywele, macho yanawaka moto, joka lina kucha na miguu. Shai kumuona nyoka mwenye miguu? Aya nyingine, kaannaha janun wala mudbira, anasema lile joka lilivyotokea kama jini. Si unajua majini wajifanisha nyoka, jini lile, maka ili joka si la kawaida. Nabii Musa hataka kulala mbele, lakini linakibirika. Alafu Mungu asema khudhha wala takhaf sanuiduha sirataha alula. Alafu Allah anamwambia ichukue, si ulisema bakora sasa chukua. Anafuatafuata kwenye mkia, ambie aqbilha, kamata kwenye kichwa, ambie ah, ya Rabbi ibalahi. Na joka lenyewe linatisha. Sasa utashika au haushiki? Akaenda Nabii Musa, bismillah, amri ya Mungu tena kukamata, fatahawala, kimekugeuka kifimbo. Kila akiweka hapa na iangalia haijabadilika. Kisha Mungu akamwambia wadhmumu yadaka ila janahik takhruju bayda min ghairi suin ayatan ukhra, ingiza mkono wako kwenye shati au kwa pani, Akaingiza hapa kwa pani mkono wake, haya utoe, takhruju baydha, ukatoka mwanga, jua limesingiziwa. Min ghairi sui, hauna ugonjwa, hauna kufifia. Ayatan ukhra, hiyo ni alama nyingine hiyo. Kwa hiyo Nabii Musa alipewa burhanani, miujiza yake miwili, fimbo na mkono. Idhhaba ila Firaun, nenda sasa kwa Firaun. Nabii Musa akasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri, na kuomba kwanza kikunjue kifua, isiwe na hofu hofu, mara koa koa mbele ya huyo mtu huyo, lakini wayassir li amri, hili jambo la kunituma kwake lifanye jepesi, kwa sababu Firauni wangu wa tofauti, kadai uungu, hasa wengine wanadai utume tu. Wahlul uqdatan min lisani, siongei vizuri, sina fasaha, ulimi wangu una kifundo, ondosha. Yafqahu qawli, iwafikishe kauli yangu. Lakini waj'al waziran min ahli, nipe msaidizi Haruna akhi, kakangu Haruna. Sawa eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta dini ile fimbo ile mzee Adamu alikuja nayo, baadhi ya history zinasema hivyo, lakini Mungu asema ihbitu minha jamia, nendeni duniani, huko duniani, fa imma yatiyannakum minni huda, nitaleta uhuda wangu, nitaleta uongofu wangu. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata uongofu huo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, hatokuwa na hofu wala hatokuwa na huzuni. Tumefahamiana vizuri eh? Huda ni Uislamu. Atakayeshikamana, man amila amalan salihan, atakayefanya matendo mazuri, min dhakarin au untha, awe mume mke, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, atapata maisha mazuri, maisha mepesi. Anna wa'ada Allahi haqqun, ahadi za Allah ni kweli. Sasa kuna baadhi ya mambo tuelezane, litaka tuombe dua, lakini kuna baadhi ya mambo tufahamishane, sawa? Likulli shay'in qalbun, kila kitu kina moyo, mtu ana moyo na Qur'ani ina moyo, na moyo wa Qur'ani Suratu Yasini, sawa eh? Leo nitataja baadhi ya faida za sura katika Qur'ani, sawa eh? Suratu Yasini, ukiona sehemu kuna majambazi, watu wanauliwa, umesikia risasi zimeliwa tu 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 tu, au ndani kwenu kumevamiwa ghafla, basi soma Suratu Yasini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani ingehifadhiwa kwa kila moyo wa kila mmoja wetu. Siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba yake ilivamiwa na majambazi, ikawa tahta hisar. Sasa atakatoke kuwakimbia wasimuue, maki wameizingira nyumba yake Maka. Akaambiwa soma Suratu Yasin. Mtume akaanza bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan apo wa min bayni aydihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aliishia hapo tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika aya hiyo, wale wabaya wote wakapatwa na usingizi ghafla, eti watu na mapanga na mabunduki yao kila mmoja. Faaghshaynahum, tukawafunika na usingizi, fahum la yubsirun. Mtume akaambiwa basi usiendelee sana, washalala toka. Akafungua mlango, wote wamelala, yani eti ndo majambazi hao wamekuja kulala mlangoni kwa Mtume. Sallu ala nabii. Mtume naye hajambo, akaona stoke hivi hivi, kautafuta mchanga awatilie masikioni, ukorofi mzuri, sawa eh? Akasema sawa, tajuaje kama mwamba katoka?
Sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga akamwagia kila mmoja, ambia ukiamka kung'uta, yani ujue nimepita hapa hapa. Huyu ndo Rabbul Izza. Tumefahamiana eh? Suratu Yasini ni dawa, sawa eh? Na ukisoma usome kwa yakini, usiwe na hofu. Kuna watu unajua, kuna maneno yanazushwa zushwa eh? Kuna watu Temeke wamegandiana, nani kaona wamenasiana wallahi asubuhi. Maneno yanazukazuka tu, watu wauze magazeti, MB zitumike, vocha ziuzwe, sawa eh? Watu wapate viewers, wanaanzisha anzisha rabsha tu. Sasa siku hizo kuna bonge la buyu fulani sehemu fulani, watu wakaanzisha, bwana, pale ukipita kuna jijini, kuna lishetani, ukipita kwenye ubuyu unakwambia wewe unasogelea nitakumaliza sasa hivi. Basi watu ule mbuyu wanapitia mbali namna, naambia ukauguse unase. Mtu mmoja asema mimi siuogopi ule mbuyu, naweza nikaenda, yani pale naenda kusoma Yasini moja, alikuwa ustadhi hivi. Na nasoma Yasini alafu nachukua msumari wa nchi 7 na gonga kwa dharau. Watu waambia waye waye, nenda lete udarueshi wako. Siku hiyo akaenda na nyundo yake akatafuta bonge la Somali, lakini sasa hana yakini, ana hofu kidogo. Akawa Yasini wal Qur'an, hapo anaangalia juu, hapo anaambia unaweza ukakuta kweli ujue, lakini hamna lolote. Wal Qur'anil Hakim ki innaka la ki. Sasa kumbe vile anavyopiga pale ile Somali, kumbe katoboa na ile kanzu yake. Sasa alipomaliza ule msumari anaondoka, ile kanzu si imenaswa, we mama unakufa, kachana nguo chini mbio. Shehe yupo bwana, yani kantia kabali. Watu kuja kuangalia asubuhi bwana, kagongelea kanzu yake na msumari. Kwa hiyo yakini nayo ukisema kitu uwe nacho. Shekhe mmoja alikuwa anamwambia mwanafunzi wake, wewe unafanya mchezo na mambo ya Yasini wewe. Hii Yasini wewe unafanya kazi gani? Anawauliza wanafunzi. Mimi bwana kazi yangu kuvua samaki. Ambia hewallah. Basi kesho achana na ndoana. Wewe ukifika tu kila aya moja ingiza mkono samaki. Kweli alivyoenda Yasin wal Qur'anil Hakim pweza, Yasin wal Qur'anil Hakim kibua, Yasin wal Qur'anil Hakim kambale. Kaja na bonge la kapu, kaja kumfanyia ikram shekhe wake. Ambia nimekuletea mboga. Ambia zimetoka wapi miji samaki? Ambia sile Yasini ulonifundisha jana nimeenda kuvulia. Angalia shehe aliotoa darasa. Asa kumbe kweli eh? Yaani yeye mwenyewe haamini kabisa. Haamini. Sasa akajiona mtaalamu, asema nani mwingine? Ambia mimi kazi yangu kuwinda. Ambia sasa ukikutana na simba we unaenda unasoma Yasini, unamshika yale manyoya manyoya, hakufanyi kitu. Mwanafunzi kaondoka spidi 120, anamtafuta simba. Alipomuona simba, Yasini wal Qur'anil Hakim, kamshika shika yule simba, afu kang'oa manyoya, akaja nayo kwa shekhe. Akaambia shekhe, manyoya ya simba. Umepata wapi? Ambia sile Yasini nimemchezea chezea, hajanifanya kitu. Shekhe anasema kumbe na hiyo kweli. Siku nyingine shekhe kakutana yeye mwenyewe na simba. Cha mwanzo mbio kwanza, alafu yule simba anamnyoshea kidole huku analia, wewe simba, Yasini wal Qur'ani, huku anaenda mbio, ameshindwa kustahamili. Yaqini, umefahamu na vizuri yaqini. Kwa hiyo yakini muhimu sana. Sheikh alikuwa anatoa darsa msikitini, ukiswali uwe na imani na ikhlasi, usikimbie kwa chochote. Hata nyoka aje msikitini usikimbie. Sasa mijusi imekimbizana kimbizana, mmoja tu umemdondokea hapa pa mgongoni, yeye ndio imamu, yala katoka mbio. Ambia shekhe, huna hata maana. Tumefahamiana eh? Sasa Yasini katika fadhila zake leo ni kuambieni mambo 7 tu au 10. Yasini, chakula kikiwa kidogo, soma suratu Yasini. Mjamzito, lakini uwe na imani kwamba tutashiba. Sawa eh? Lakini mjamzito akiwa ameelemewa sana, msomee suratu Yasini, sawa eh? Hata mgonjwa akiwa ameumwa sana, msomee Yasini kati ya moja ya mambo mawili: Allah mponyeshe anateseka, au mchukue. Haipiti masaa 5, lazima ijibu, utasikia atapata nafuu au ndo kwa heri, na hamna kulaumiana, sawa eh?
Allah kampenda zaidi. Lakini lazima uwaambie wenyewe, sawa eh? Jamani, taratibu za mazishi mshaziandaa? Kwani unasema hivyo? Maana ndio tunamuomba Mungu. Yasini haijawahi kubakisha mtu. Sasa hapa nia zetu Allah ampe shifa au amtangulize. Wazee wa zamani walikuwa wanaita Yasini mawano. Bwana, muiteni shehe fulani anisomee mawano, nimezidiwa. Mimi marehemu bibi yangu alikuwa anaitwa Fatima, Allah mnawirishie kaburi lake. Aliugua sana, alikuwa kipofu muda mrefu. Ana mkwewe ambaye ni baba yetu mkubwa, kamuoa mama yetu mkubwa, alikuwa ni shekhe. Akasema, jamani, hali imekuwa mbaya, nachoka sasa na umri ulikuwa umekwenda, muiteni huyo mkwe wangu anisomee suratu Yasini. Basi yule mwamba alfajiri, naenda shule saa 12, nikakuta bismillah, tena amevaa msuri, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamina mursalin. Watu wakasema, ala, mbona anasoma Yasini kwa nguvu huyu shekhe? Ambia bibi yenu kaomba, kaomba sasa mwezi mzima anaomba, sasa leo ndio imesoma Yasini. Mmeshafahamiana vizuri eh? Saa 10 tunalia. Allah kaenda kumpumzisha mja wake. Mmeona faida za Qur'ani hizo eh? Lakini pia kumgundua mwizi, suratu Yasin. Na hapa kwenye mwizi nitakuja kufafanua zaidi. Sawa, zamani wazee walikuwa wakitengeneza kitu wanakiita nini, unaingiza mkono. Kinaitwa nini? Hem, kiseme kile.
Mabano yenyewe mawano si mawano.
Mawano.
Ah.
Kichane kile cha mawano mnakijua? Sema tukifanya vitu mtasema uchawi. Tufanye? Tunafanya utani, mmoja anaiba kweli, sawa? Mmenielewa? Hii kwa watoto inafaa sana Sheikh Yusuf. Alafu tunapiga Yasini. Alafu kile kijiti kila mmoja anaingiza mkono anatoa. Anaingiza mkono anatoa. Sawa eh? Yule ambaye ameiba kweli unaona kinamnasa. Shekhe, unajua kukitengeneza tukupe kazi sasa hivi mara moja. Sheikh Fadhili unakijua? Mzee Isa atutengenezee kesho tuwaoneshe na watu wa kwenye online. Watu waone uzito tu wa Qur'an na karama za wazee. Maana nikisema mimi wasema wanga yenyewe ndio huo. Sawa eh? Watoto wakiiba 200 kule usipate tabu sana. Sawa eh? Kitaanza kuna saumu humo, japokuwa Tanzania napo panatisha. Tanzania. Usishangae kile kifaa kikaibiwa chenyewe. Maana kuna kifaa kilitengenezwa na wazungu huko. Yaani kazi yake kutafuta wezi kile kifaa. Kikaingizwa nchi zetu za Kiafrika. Kwanza kikaanza uzunguni, kikasachi Marekani huko, akijapata mwizi. Nasema hichi kifaa feki nini? Peleka huko UK akijakapata mwizi. Peleka Uarabuni hakijapata. Kikapelekwa Uganda. Kikakamata wezi milioni. Kapelekwa Kenya, ni mfano eh. Kakamata wezi milioni 2. Kikaja kwa wabongo Tanzania ili kikamate wezi. Unajua kilikamata wezi wangapi? Kiliibiwa chenyewe kile kifaa. Hata hiyo ndo Bongo Dar es Salaam. Kifaa baada ya kikamate mwizi kimepigwa. Umeona, ni mifano tu, sisi sio wezi, sawa eh? Sisi sio wezi, sisi watu wema. Kesho tutengenezewe mawano, sawa Sheikh? Kwa hiyo miongoni mwa faida za suratu Yasini hizo, mtu akiwa anataka kufa msomeni suratu Yasini. Faida nyingine ambayo tumeifanya mara nyingi na watu wakaifanye, kama mna jambo lenu, kama mna jambo lenu. Hapa natoa mambo matatu kwa kadhia moja. Mvua inataka kunyesha. Sasa ile mvua mtaka kumuomba Allah izuiliwe, unasoma moja kati ya sura tatu. Kwa haraka haraka unasoma Ayatu Kursi, afu unainyoshea kidole cha shahada. Allahu la ilaha, haishuki, utasikia radi tu zitalia, lakini haishuki ngo. Sawa eh? Ukiwa una wasaa mzuri unasoma suratu Yasini. Ukisoma Yasini ikimalizika muda ule ule jua.
Linawaka. Sawa eh? Ukiwa una wasaa mwingine unasoma Tabarakalladhi Suratul Mulk, mvua hakuna. Wote nyinyi mashahidi. Siku moja tulikuwa tunaenda tunatoka Mtambani kutoa khutba, niko na kijana wetu yule Ustadh Talib ambaye tuko naye hapa, Talib Idi. Sasa tulivyokuwa njiani tukawa tunataniana, na akiona klipu hii basi ajue ndio hivyo. Nikaa naambia mnasemaje, tuiachie mvua ishuke isishuke? Hebu ishuke. Basi nikawa nimenyamaza, wanaona nikamwambia she, nikamwambia tuikate kabla hatujafika boma, ikate. Basi nikanyamaza kidogo, nikamwambia, iko wapi mvua? Ah, bwana hapana, umebahatisha. Nikamwambia niilete mvua ya buku. Ikashuka tena, wakashangaa. Nikamwambia tuikatishe. Basi tokea siku hiyo wameishikia kooni. Sheikh, hebu tuambie imekuwaje? Sasa leo ndo nimesema. Hamwamini? Tumeenda Tanga. Nsihadisie mimi, maana nikisema mimi mtasema nasema. Tulivyoenda Tanga tukawa ule udongo wa Tanga ni mwekundu unateleza. Tumeenda kwenye, ilikuwa maulidi nini? Kwenye hafla ya maulidi. Sisi tumetoka na magari 11 kutoka Dar es Salaam, tukapokewe, alafu tupromo, na hiyo sehemu tunaoenda sisi ndo waalikwa, itakiwa tuseme na lazima tutumie magari kwenda. Udongo wa kule gari haitembei kama ina four wheel. Yenye four wheel yenyewe unaweza ukaitupa. Udongo wa mfinyanzi mwekundu unateleza. Tukasema ikiteleza, mvua ikinyesha, shughuli imekufa. Kwenye shughuli kwenyewe hakuna nini? Hakuna turubai. Tumetoka Dar es Salaam tumetumia milioni 10 zaidi, 15 tumetumia mafuta na kila kitu na msafara. Alafu mvua inatuharibia jambo, na siku ndio hiyo iliyopangwa. Niliagiza nikasema haraka sana, hapa kijijini kwetu isomwe sura gani? Sisemi mimi. Sheikh, ulikuwepo safarini, lisema isomwe sura gani?
Surati Yasin.
Narudia tena, ilikuwa ni sehemu gani?
Kizara wa Tanga.
Ayo ni Tanga, sehemu gani kile kijiji? Ukijui, Mvumoi.
Mgumoyo.
Pale Mvumoi. Halafu anayekumbuka nikamwagiza Ustadhi Raufu kule kwa shughuli afanye nini? Asome sura gani? Huku nyumbani niliwaambia wasome Ayatu Kursi kule nyumbani, kwa sababu kuna kalima hapapandiki. Ilivyosoma Ayatu Kursi, Sheikh, mvua ilikuja haijakuja?
Jaja.
Haijaja. Sawa eh? Ustadhi Raufu nikamwambia hapo uwanjani waambie watoto haraka sana wasome suratu Yasin ili mvua isije ikatuharibia shughuli yetu, na manyunyu yalishaanza. Basi tulipofika pale, baada ya kutupokea lile ndo la kwanza kulitangaza Ustadhi Raufu, jamani, msisahau jambo jengine, Ustadhi amesema tusome hivi. Alhamdulillah, mvua imeacha kweli. Kwa nini siache mvua mbele ya suratu Yasin? Kesho tukaenda Kizara kufanya shughuli nyingine, mnakumbuka? Mvua ikaanza, nikawaambia watu tusome, nikamwambia Ustadhi Abdi tusomeni, na tukaingia msikitini tukamkuta shekhe naye kaamrisha suratu Bakara, yule shekhe wa wilaya. Mvua ilikoma na shughuli tukaongea, Dimoso kaongea, mimi nimeongea, kina Sheikh Omar Muhia wakasoma. Mnataka nini tena? Yasini ina faida zaidi ya 17. Sasa Yasini hapo hapo nikuongezee, nikupe siri yake. Yasini katika kupata mali, sawa eh? Kupata utajiri, sisemi bila shida. Ile Yasini ina vituo vinaitwa mubini 7. Kila kituo kimoja soma suratu Waqia moja kwa nia ya kupata mali. Jamani, ndo tunaambiana hivi. Mimi mwenzenu nilipokuwa Kiwalani nilizipiga, na sasa hivi nitapiga niongeze tena. Tumeelewana vizuri eh? Anaerusha mambo Allah. Basi unasikia bwana, hizi ni amali. Ukitaka kutafuta imepatikana wapi utapata tabu sana. Umeelewa? Sisi mpaka maneno ya mashehe tunapokea, na kitu ni imani, na vitu vinajibu, na vitu vina. Siku moja kuna bwana mmoja, nataka nikuambie tu, ana imani lakini hana elimu. Kusema subhanallah ilikuwa inamshinda. Alikuwa anasema juanallah, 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 juanallah. Sasa alikuwa kazi yake kuvua samaki.
Basi akatokea shekhe fulani hivi kwenye kijahazi, akawa anasikia darueshi moja, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Shekhe alipofika pale kavuta nanga, wewe unaharibu dini bwana. Subhanallah umetoa wapi? Labda umetoka nayo kwenu Buguruni. Sema subhanallah. Mwamba subhanallah, ambia sema subhanallah. Akasema subhanallah tena, subhanallah, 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 anafurahi, subhanallah, subhanallah. Yule shekhe akaambia anaondoka, mwe mnasoma bwana, wewe unaanza kusema subhanallah na udarueshi wako tu hapa. Basi shekhe akaondoka na kimtumbwi chake. Yule bwana huku anapara samaki, subhanallah, namshukuru shehe, subhana. Kile kisamaki kadondoka, kukiokota kunyanyuka, kasahau, imerudi ile ile subhanallah. Bwana hapana, nimekosea. Yule shekhe yuko wapi? Anamkuta shekhe yupo katikati ya bahari, anaondoka zenji. Basi yule mwamba alimkimbiza shehe kwa mguu, afu kaganda juu ya bahari. Tata shehe, subiri. Shehe kutizama, shehe kaingia kwenye mtumbwi, jamaa anakimbia juu ya maji. Shehe kaogopa, mbe ala, kumbe wali huyo. Unasemaje? Ambia ile subhanallah, nimesambia hiyo hiyo ndo hiyo hiyo. Wewe unaona mchezo. Ufundi wako hujafua dafu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yakini kitu muhimu sana. Tumefahamiana eh? Lakini pia hiyo hiyo Yasini, kama unataka kuomba amani, sawa, umetishiwa kufukuzwa kazini, kibarua kimeota nyasi, leo lazima wantimue. Hilo la kwanza. La pili, umetishiwa kugewa talaka, yani lazima nkuchape mpaka useme wallahi nimekalia kutikavu leo. Au mke, yani nenda ukirudi Ijumaa nipe talaka yangu, kenge we, utaniacha, utaniacha nakwambia. Hapo kichwa kinakuwa kila unapopita, da bwana, sijui nafanyaje, sijui nikaroge wapi, nimedaiwa talaka mwenzio. Yani unachanganyikiwa kama mweu, yani hivi hivi, sijui nani kamdanganya, yani kang'ang'ania, watakuwa na mlubuni eti wanamdanganya kakuchoka tu, hauna maajabu. Sasa wewe usirudi nyumbani, jifiche zako huko msikitini kwenye mihrabuni, chukua udhu, alafu sema kenge we, uombi talaka hapa, unakaa hapa hapa mpaka unaoza. Umenielewa eh? Ukiwa unajua za hivi, wenzio wanajua za hivi. Unachukua udhu wako, unaelekea kibla. Kisha baada ya kibla pata japo raka mbili, alafu fungua msahafu Yasin wal Qur'anil Hakim. Ukifika tu fi imami mubin, pale pale soma alam nashraha 10, alam nashraha laka sadrak. Basi unakuta ile sura ile Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja kuambiwa mambo mengi. Je, sijakunjua kifua chako mimi wewe? Sijakuondolea mzigo wako Allah? Ndio. Sijakufanyia kadha kadha? Ndio. Basi ile ina asili ya uwepesi mkubwa sana. Ilikuja kumfariji Mtume kweli kweli, Mola wake alikuwa akimueleza. Sasa ina asili ya uwepesi. Yule mke kifua kilikuwa kimejaa moto, anaanza kupata ubaridi, akili zinamrudi, shetani alimdanganya. Unaona pale pale anaanza kulia. Yaani wewe unapiga vitu vyako huko, wewe ukirudi, hodi hodi mke wangu, hodi mke wangu, unakuta vifurushi vimefungwa fungwa kule, naondoka. Unamkuta tu ukitokea tu mlangoni anakukumbatia. Umeelewa eh? Niachie hapa. Unasikia goti linapigwa, nisamehe mume wangu, shetani tu mume wangu. Unaona unavutafuta zile ndevu kama za basi, mume wangu mimi nakupenda, afu hao watoto wetu jamani. Afu wewe kwa mbali mla hovyo kabisa eh? Unacheza na watu wazima watu wana Qur'ani zao. Tumeelewana? Sio unalia kama mwewe, shehe uko wapi? Nimedaiwa talaka. Utamkosa kweli? Utamkosa kweli? Hapana hiyo habari.
Umeelewa? Unamkuta mume wangu mimi nakupenda, sijui hata ni shetani gani kanipitia, mimi naona ni shetani ibilisi. Umeona eh? Kwamba unamwambia wewe mwenyewe ibilisi tu. Unarushwa roho ya nini? Unanyosha maelezo. Umeelewa? Hey, watu kukosana ipo, kupishana ipo. Sawa eh? Sasa sio kwa sababu ya kuachana watoto wakateseka. Unapiga vitu baridi. Niongeze nsiongeze? Naongeza. Wake, wanawake wale ambao ukewenza unawauma. Maanake mpaka mtu anasema maneno ya kufuru, ukewenza ni huyo Mungu tu, lakini hili jambo wala si zuri. Astaghfirullah, jambo tamu hilo. Na miongoni mwa vitu vinavyoongeza mali ni ndoa ya wake wengi. Na wanawake mkielewana, ndoa ina utamu. Sasa unamkuta mwanamke anasema, mi kwa kweli, alikuja dada mmoja ya Kiarabu akamwambia, Sheikh, hili jambo mi nimemruhusu mume wangu kaoe, lakini kila siku roho inaniuma, yani nakonda, siwezi, kila saa nalia, mimi nitaka tu nizoee. Tunakwambia hivi, asome sana Suratun Nisa ndani ya maji anywe, hasa ile aya irudie, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida sallu ala nabi. Hey, mwanamke akinanili, maanake ile ni jitihada kubwa, unakuta analiona la kawaida. Yani unakuta wewe bibi, si ndio ulisema akioa unaondoka? Shauri yake na tamaa zake watajua na wenyewe. Mimi na wanangu tu, shauri yake na tamaa zake, si anayaweza, atajua tu. Mimi nitaka tu chakula changu kisikosekane, watoto wangu wasome, shauri yake mia tani baba ishi. Na utu uzima huu mume wa nini babu eh? Mke wangu nataka niongeze mke, nkutafutie. Nkutafutie. Hana wasiwasi. Hana wasiwasi. Lakini wewe kabisa mkeo akwambia, wallahi mimi naona nitajiua, siwezi. Chagua mawili, uniache, uniache, umwache yeye, siwezi. Fahari wawili hawezi kukaa zizi moja. Wewe kila siku uzituo tu Sheikh. Sasa unanishauri vipi? Niishi na huyu wa zamani tumetoka naye mbali au nichukue hii mpya hii? Bibi wadogo mara nyingi ndo wanakuja kuharibu nyumba. Ndo unasikia tu historia, kawa mke mpya kamwacha mkewe. Una maajabu ustadhi. Unatengeneza vitu kupitia Qur'ani. Tumeelewana vizuri eh? Niongeze nsiongeze? Niongeze nsiongeze? Haya, sisi ambao hatuna hata boda boda. Maana hapa tunaongea lakini na umande na hiyo mvua uko nje shehe hapa amalizi hizo daladala zenyewe kugombania madirishani, hii kazi. Sawa eh? Sasa tunakomesha jambo la kupata tabu. Ukifika tu pale barabarani, ukifika tu wewe unaikuta haisi ilikuwa inakusubiri. Ukifika tu unaingia. Hamna kusubiria jamu, nendeni mkafanye leo. Ukifika tu pale. Sawa eh? Maana saa nyingine unasubiri daladala na tulivyokuwa wavivu kila saa taka tukae. Mama hivi. Mwingine akasimama staili ya hivi. Umeona? Mwingine mguu umechoka na nyanyua kwanza. Umeona? Sehemu hata si ya kuchutama, kama ngoja nikae jamani. Umeelewa eh? Daladala lisaa lizima unasubiri. Na ikishakuja unakuta mbavu ndo zinagombania. Wewe mwenyewe ukile ngoja nitasubiri. Lako aliji, utalala nje. Sasa usiwe na tabia hizo. Wewe nenda kama mzee taratibu, hamna kukimbizana. Wewe ukifika tu pale kituoni pale, Bismillahir Rahmanir Rahim, liilafi Quraish irafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Dakika mbili nyingi, oh, sasa twende tena, unapata siti ya mbele. Unapata siti ya mbele, raha mustarehe. Tena sasa hivyo kwa hatari, ukipiga mle ndani unatoa nauli. Shehe, nauli ushalipiwa. Mambo gani haya ya Kimombasa? Ushalipiwa yake. Unamkuta Bilali yuko, acha shehe wangu, acha shehe.
Wewe una tabu wewe, lakini unafurahia. Itanunua skonzi asubuhi. Umeona eh? Umeelewa eh? Hayo mambo ya Qur'ani hayo. Niongeze au mtasahau? Eh? Niseme la vipi, la kulipa madeni au la kupata mchumba kwa haraka? Eh? Eti. Haya, jambo jingine. Aumwe mtoto aumwe nani yoyote, akiwa anaumwa kachemka, yuko hoi, hamuelewi, presha imepanda, hata usipate tabu. Yaani ukimwona mtu kaumwa tu, sura mbili hizi tukazisome, unaweza ukasoma zote au moja. Alhamdu makeni tiba ya maradhi yote, na kul wallahu ahad. Mtume asema istashfu bima hamidahullah, jitibieni kwa vitu alijisifu navyo Allah. Kabla hajasifiwa kajisifu navyo. Suratul Fatiha na qul huwallahu. Kisha akasema man lam yashfauhu alquran, asopozwa na Qur'ani fala shifau la, hana pozo. Kwa hiyo ukimwona mtoto mke mume wangu nakufa, au tulia, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Yani wallahi nakwambieni tena, nikwambie, kamata ile sehemu inauma, inauma na kichwa nakufa, kamata hapa, bismillahir rahmanir, afu mwambie unasikiaje? Kimeacha. Ila kama hana shukurani utasema bado. Ujue huyu hana shukurani. Umeona bwana, ujue hana shukurani. Lakini wallahi akiwa na shukurani pale pale unakuta shekhe, ama siara sisikii bwana, imeacha, lete nikuongeze kidogo, nagusa tena, bismillah, afu puliza hapo vipi? Fresh. Hata kama kuna mtu hapa kuna kitu kinamuuma sasa hivi, tena sifanyi mimi, afanyiwe tu hapa. Unamkuta mtu mzima wa afya, sio mwanamke nataka kufa na chango limenishika, sijui nitaweza kwenda nyumbani, ipo kwa daladala kaje kunyata hivi. Na wanaume mshipa umeshuka barabarani. Umeona eh? Unasikia nini? Mbona utembei? Ndini shehe wangu. Tafezeka. Sawa eh? Lile si limeshuka. Unajua jinsi ya kulikamata, unapiga vitu hivi, sawa eh? Linarudi huko huko linakustiri uende kwanza mpaka nyumbani. Umeona faida ya Qur'ani? Hii faida ya Qur'ani. Alafu vile vile ukitaka kulala usiku ili uamke, taja unataka uamke saa ngapi, ile saa tu itaje. Alafu baada ukilala soma idha zulzilatil ardu zilzalaha, lakini utaamka na mandoto yatakutisha kwa sababu ile ina zilzala kweli. Mmesahau ile sura ambayo ukisoma huamki kwa vishindo. Sura gani kama mnakumbuka? Eh? Sura gani wazee wa mudhakara? Oh. Eh? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo soma idha zulzilatil ardu zilzalaha. Pia vile vile ukitaka usiku Allah akuoneshe kipenzi chake, uoteshwe kipenzi chake Mtume Muhammad, tumia moja kati ya njia tatu. Nitataja njia mbili. Wakati wa kulala msalie sana sana kwa nia ya kumuona, utamuona usiku eh? Ni jambo rahisi. Au soma suratu Muhammad. Ile suratu Muhammad ukiisoma mwamba, ukilala usiku huo huo mtume anakuja. Sawa eh? Utamuona mtume, atakupa maneno kidogo, atakuliwaza na anaweza akakuombea dua hata ukafanikiwa. Kina Abdurrahman bin Auf wameombewa dua na mtume sallallahu na sahaba wengi. Kwa hiyo usingizini akija haiji kama ndoto, yani unajiona kabisa huyu ndo yeye. Na unakumbuka hata haya Sheikh aliniambia nikisoma hii nitamuona mtume. Sasa huyu mtume na wewe unakumbuka la kusema pale kwamba nisemeje hapa? Nisemeje hapa? Mtume mimi ninachoomba bwana niombee Mungu mambo. Basi mtume akishakushika umewini. Tumeelewana vizuri? Umefanikiwa. Na hofia haya mambo nikiyaongeza wa huku watasahau kwenye online pengine. Tutakomea hapa, kesho darasa letu litaendelea, lakini tutataja insha Allah mambo mengi sana. Mambo haya ya mvua, mambo ya fujo, mambo ya madeni, Sawa, mambo ya mikopo, mambo ya riziki, mambo ya nini. Kiukweli huu ni mwaka sasa karibia tunaelekea wa 30 na kitu. Maisha yetu ni dua tu. Allah anasema ana ma'adhannu abdu bi, mimi nipo pamoja na dhana ya mja. Lakini kiukweli Muislamu alioshikamana na adwau masnun, sawa hachezewi chezewi na changamoto za kijinga kijinga. Wewe unamkuta dume zima linalia eti linalizwa na mapenzi, ukimbembeleza we nini bwana, sifanye mchezo na kuachwa. Basi lia kiume tu, unalia wewe, unalia, una hata aibu wewe, unalia kuachwa wewe. Kwa nini uachwe? Hakuna kuachwa. Mpaka sasa Sheikh, usifanye masiara na kuachwa, kuachwa kuna uma kaka. Kwa nini uachwe? Umeona masahaba wanaachwa achwa kizembe. Mwingie Sheikh Othman Micheal uone atakachokufanya. Tuna mudiri wetu alikuwa akisema mabinti zangu hao, wake zangu hao, ruhusa. Mkitaka chezeni nao. Mkitaka, alafu uone nini kitakachokupata. Alikuwa si mchezo, na si mchezo kweli kweli. Si mchezo kweli kweli kabisa. Tumeshafahamiana vizuri. Nitakwambieni mfano mmoja. Sawa? Hapo Zanzibari hapo. Kumradhi kwa mfano huu. Alikuwepo shekhe. Yule shekhe ana wanafunzi wake. Akasema sisi mashekhe hatuchezewi. Tuna silaha zetu za kumwelekea Allah kwa yakini. Bwege mmoja akasema wewe shehe anakubabaisheni. Si akaja kumtongoza mke wa shekhe. Hakika unajua kilichomkuta nini? Basi yule baba kila siku anatokwa na hedhi. Na shehe akamwambia zikikoma una mimba. Na kweli kitumbo kikaa kinapanda. Anasikia mtoto kakimbilia huko. Ambia subiri uzae. Subiri uzae. Wameshafahamiana vizuri? Allah. Dua mbaya haifai za nakama, kuombeana, lakini kuna kunuti hizo hatari. Waweza ukampiga mtu stroke one time akileta ukorofi. Maana kuna watu wengine wakorofi, waonevu. Hakuna kuonewa. Hakuna kuonewa, ni kumwelekea Allah. Sema mna haraka, mnaona kama Allah asikii. Yaani sikufichi, kuna nyakati za kukubalika dua, mtu muonee huruma, usimuombee dua mbaya. Yaani dakika tu unamkuta mtu na kiharusi, siku mbili tatu kashaelekea akhera. Yaani wewe ndio utamuonea huruma. Kwa hiyo ustahamilivu ni muhimu, lakini inapobidi silaha ndogo ndogo ni muhimu pia vile vile, kwa sababu shari pia ni nyingi. Ujambazi umeenea, vurugu zimeenea, vita viko. Basi watu wawe na silaha ya dua. Wafikiri watu wanaoishi kama nchi za Kongo, machafuko mengi. Umeelewa bwana? Juzi mtu mmoja ananihadithia, yule shemeji yangu ananambia dereva mwenzi wao wameenda kule Kongo. Sasa hali mbaya, wamejificha sehemu kwenye godown na magari yao. Bosi wao ndo analetea chakula, hakutokei kivita. Yeye sijui kimemponza nini, kachungulia nje, kuchungulia tu kakung'utwa, kafa. Kaongea naye jana, ambia bwana bado tupo huku hatujatoka. Sasa waasi wakavamia pale, wakachoma magari yao yote. Sasa walichimba handaki, wale waliobakia wakazama ndani, wanapiga simu tu kule chini, bwana, jamaa wametuzunguka, tutakufa na njaa huku, tunajiona hivi hivi kwa heshima, hatuna msaada tena. Umeona vifo vibaya hivyo eh? Sasa sehemu kama hizo dua ni muhimu. Adwa'u silahul mumin au aslahul mumin. Tunaelezwa maneno mazuri, dua ni silaha ya muumini. Unajua maana ya silaha? Kugadi dua. Kuna watu wengine wanakuwataki uwaone kama wachawi. Wachawi takiwa wadhalilishe mara moja. Nabii Allah Musa alikuwa akiwadhalilisha wachawi. Siku miongoni mwa siku akawaambia, ya ma'shara sahara, Wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu mumzushie zushie Mungu vinyamkera vyenu. Fasayushitakum biadhabin waqad khaba man iftara, Mungu atakusalitisheni na adhabu na atakuwa amehasirika atakayemzushia Mungu. Fafazu amrahum wasarru najwa, wachawi wenyewe walitetemeka, wanaulizana ahuwa nabiyun amesahir, huyu mtoto mwanga kweli au mtume? Maanake msije mkapambana na nguvu za Mungu hapa. Unajua wachawi wanaziogopa nguvu za Mungu, waweza ukapigwa kofi na malaika hapa. Wakasema tumjaribuni. Akatumwa yule kingunge, ambia ile bakora yake ndio inamdekeza, nendeni mkaibe, kama ni mchawi mwenzetu mtaiba, lakini kama nguvu za Mungu haibiki. Kaenda yule kingunge anatembea na kichwa uchi, miguu juu, hatari. Akaingia ndani. Alivyoingia Nabii Musa, bakora yake imebaki pale kwenye mlango, ghafla ikageuka kwa joka, imezunguka chumba kizima, hana pa kutokea. Kwanza ile staili yake ya kuja na kichwa kabadilisha, kasimama na miguu. Ila wachawi nao hatari, kuna kitundu cha msumari kalukia pale safari. Alipofika kwa wenzie katembea kawaida, mbona umebadilisha staili? Ambia we acha tu kaka, majanga. Kwa hiyo wachawi hawajacheza. La mwisho kabisa, kuna kundi ya tablighi ilienda vijijini. Sasa kila wakilala wanapiga dua zao, wanapiga dua zao. Kumbe kuna bibi michezo yake nkuluka na ungo, kila akiruka atakakufa, anadondoka. Kesho akaenda kuwawashia moto wale mashehe wa tablighi, ambia nyinyi watoto wabaya, kila nikitaka kuruka mlali mnaniangalia tu hivi. Kumbe watu wanakoroma. Hasa ukisoma suratu Raad, nimalize kabisa. Ukisoma suratu Raad, suratu Dukhan na Yasini na Ayatu Kursi na Amana Rasul wakati wa kulala, mwanga haji wala hiyo nyumba hawezi kupita. Ukisoma Ayatu Kursi peke yake au Amana Rasul, ukisoma Amana Rasul, mwanga akiitaka ile nyumba yako anaiona ipo ng'ambo ya bahari, hawezi kuvuka. Alafu asubuhi anakuona hivi. Ukisoma Yasini, akija kukuangia anaingia ndani, lakini akitaka kukuangia na kukuta wewe ushakuwa marehemu siku nyingi, umekatika katika vipande, shingo ipo kule, mguu uko kule, ndo anakuona hivyo. Bwana, kumbe kashavuta jamaa. Anaondoka asubuhi anakuona mzima, kumbe mwanga mwenzetu mshenzi yule anaonekana shehe, kumbe ni vitu hivyo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tuishie na vitu hivyo. Kesho tutaongeza dua za kuondosha mazongo na kinga na kuwakagua watoto. Zingatieni haya. Lete zile namba tuwaelekeze. Kalete namba kwa haraka kidogo. Insha Allah, kwa wengine ambao mpo online, sisi tupo nchi ya Dar es Salaam au nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, sehemu tuliokuwepo wilaya ya Ilala, Buguruni, Rozana, Mivinjeni. Ni kituo ambacho kinashughulika na dua, si jambo jingine, dua na dawa, na ndo maisha ya watu. Na tunasema tumechagua sekta muhimu kwa jua hili na kizazi hiki, vijana kama sisi, umri kama huu, kuamua kushughulika na watu na tiba, japo ni sehemu ya maisha, lakini pia ni jambo kubwa sana, kwa sababu dua zinahitaji mtu msafi. Tunaacha kushughulika na mambo wenzetu wanafurahia, mipira, madisko, sijui vitu gani vya ajabu vyote. Sisi kuombea watu dua, na hatuliachi hili, na tunaona tuna enjoy zaidi kuliko wengine. Kwa kupitia dua ugali utakuja hapa hapa, kheri zitakuja hapa hapa, usafiri utakuja hapa hapa. Na kupitia dua tunamwomba Allah kabla hatujafa tunamiliki ndege, tunamiliki meli, tunamiliki nini sijui treni, kila kitu ambacho wafalme wanamiliki nasi tumiliki. Hatujafa tumiliki magorofa, tumiliki kila kitu kizuri, sawa eh? Na miji yote mizuri twende tutembee, na kupitia dua tulul umri, na kupitia jua kukimbiza majanga. Na hata hapa majanga mengi tunamshukuru Mungu anatuepusha. Wallahi dua zinatisha, dua zinatisha. Yaani tuko humu humu, hatuendi popote, hatuendi Kenya wala Uganda. Kwa sababu ya dua zilivyokuwa kali, Allah anazivuta.
Riziki zinatoka Marekani, zinatoka wapi, karibia dunia nzima riziki zinakuja hapa. Leo nimepata pesa kutoka Japani kwa njia ya Western Union. From nowhere, mtu simjui. Shekhe, uko wapi? Nimeelekezwa kutoka Canada, mimi niko Japani. Kwa hiyo mtu yupo kwa China kule, lakini dua ile inavuta riziki yangu nipeleke pale. Yaani kwa haraka haraka karibia nchi 60 leo nimeongea nazo, nchi 60 duniani. Ugali kutoka USA umepatikana, kutoka Amerika umepatikana, kutoka wapi umepatikana. Tumeelewana vizuri eh? Shauri ya dua. Kwa hiyo dua ukianza nazo, nawaambia wale wafanya dua, kwanza zianze kuonesha mfano kwako. Sawa eh? Sio uwe kama mganga wa kienyeji anawaita watu kwenye alfalah, mafanikio, alafu hicho kibanda chake anachoishi nguzo moja yenyewe imeshaporomoka, hawezi kupandisha. Wewe unawaambia watu inshallah mtapata maisha mazuri, kwanza wewe unakaa pazuri, shehe wangu, mtapata magari, wewe una hata baskeli. We si muongo we, tuoneshe mfano. Mimi nimemwomba Allah kanipa hiki, nimemwomba Allah. Si unaona hii koti mnasemaje? Si ya hatari eh? Si ndio dua hizi au vipi? Hii bakora shekhe, sikumbuki kama si 50,000 25 nilinunua. Zote dua hizi. Umeona hichi kiti hichi, ufikiri utakipata 10,000? Si ndio dua zenyewe hizi? Hizi dua. Hizi dua. Kwa hiyo dua hazimwachi mtu. Kwa hiyo tupigeni dua na watu waje tuwapigie dua. Watapata kama si tunavyopata na zaidi ya tunavyopata. Inategemea wanaomba nini. Sawa eh? Na hatusemi kupata vitu tu, hakuna mengi tunapata. Miongoni mwa mengi, amani katika ndoa zetu, ndio dua hizo. Hajabahatika mtu kama kupata ladha ya ndoa ikawa ina amani, mnasemaje? Lakini afya katika miili yetu. Kuna wenzetu wanaomboleza na kufa leo na kufa kesho, kweli si kweli? Kuna wengine miguu imekatika katika na mabodaboda. Kuna wengine sasa hivi wana majanga kwamba sijui nitakufa lini, tayari ashakanyaga mawaya. Umeona eh? Anachungulia kaburi. Anachungulia kaburi. Sijui nimepatana na balaa gani hili. Yule mdada nimemwambia ataja nikatalia, kaniita hivi hivi. Umeenda kupata la kupata, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Unajua kwa nini? Kwa sababu umekosa dua. Mwingine kapita tu sehemu, anapita anaenda kutafuta ugali wake. Yaani boda boda hajaona pa kwenda kuingia, kaangaizika huko, kakwepa watu wote, kaja kumkunguta huyu, kaja kukuvunja miguu. Haya vipi tena? Kusababishwa, unajua sababu nini? Dua. Kwa hiyo maisha ya Muislamu ni dhikri, na dhikri ina makundi matatu. Sehemu ya mwanzo tilawatul Qur'ani, soma sana Qur'ani utahifadhika. Sehemu ya pili dua umasnun, dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka chooni, dua ya kulala, dua ya kufanya nini. Sehemu ya tatu dhikr, salie Mtume, mtaji Allah, utaona maisha yako yote yuhmadu ukba. Inshallah tutafuteni kwa namba hizi kuelekezana katika mambo mazuri na matamu. Mmeziona namba hizi eh? Namba hizo mnaziona, lakini pia na nyingine hizi hapa. Njoeni kwa wingi katika zawia yetu, na visomo na rukia mbalimbali vinapatikana. Pitia katika peji zetu, ingia YouTube, andika Othman Micheal Online TV, andika ile Michael ya kizungu Othman Micheal. Ukishaona usisahau kusubscribe ili uwe mwana familia, lakini pia kushare kwa ajili ya wengine waone, utasambaza kheri, lakini na kucomment kwa kheri. Kama unataka kucomment matusi usicomment, unaweza ukanasa. Maana hiyo comment tunaweza tukaikabidhi kwake yeye Allah. Kwa hiyo kama huna cha kucomment, stop talk. Lakini kama ni kutushauri, kutuombea Mungu, kutia moyo, kuonesha mapenzi, basi sisi tunakupenda zaidi. Naamini Sheikh Othman hakuna asompenda isipokuwa mahasidi wake, na hakuna mtu asokuwa na hasidi. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.